Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, nikukaribishe sana sana katika kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein na leo imefika ile siku ya ahadi ambayo nilikuahidi kuwa na mwanasheria hapa pamoja na Mama Victor kwa ajili ya kujibu maswali mengi ambayo mlinitumia katika vipindi kadhaa vilivyopita kuhusiana na mambo ya mgawanyo wa mali na namna ambavyo watu wanaishi katika mahusiano aidha ya ndoa ama ya bila ndoa. Kwa hiyo nikusihi sana tafadhali ubaki nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, na tayari ndani ya studio niko na mwanasheria hapa ambaye tutaanza naye katika mjadala huu na baadaye tutakuwa na Mama Victor. Karibu sana mwanasheria. Pole na kazi. Najua huko umetoka kupambana na haya haya ambayo nataka kukuuliza hapa studio.
Ni kweli kabisa na kuwatetea.
Naona kwanza mali ni tatizo. Huko mahakamani kukoje?
Kwanza swala kwenye ndoa, muktadha wa ndoa hasa kwenye jamii za majiji ambayo yameelimika au kwenye miji, ndoa imekuwa ni gumzo sana, hasa kesi za ndoa za kutalakiana, hasa na mali. Na wengi sana hawajui kwamba kuna chumo la pamoja ambalo tunaitaga ni joint au kwa pamoja, kwa mujibu wa kifungu namba 60 cha sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 sura ya 29 marejeo 2019. Lakini kuna mali ya mtu binafsi ambapo kwa mujibu wa kifungu namba 59 cha sheria yetu ya ndoa marejeo 2019 ambayo inasema kwamba mali ya mtu binafsi ni ile ambayo alikuwa nayo yeye kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini vile vile inaweza ikatokea kwamba mali hiyo ameipata akiwa kwenye ndoa lakini hajaandika jina la mwenzi wake. Hiyo ni mali binafsi. Lakini mali ya wanandoa ni zile ambazo wewe umezionyesha dhahiri kuzitamka au mmechangia kwa pamoja. Kitu ambacho kinabaki kuwa ni mali ya wanandoa ni nyumba ya wanandoa au kwa lugha ya kitaalamu tunaita matrimonial home. Hii nyumba ni ile either ni ya mke au ni ya mume, yote lakini mnaishi pale. Ile inaonekana ni nyumba ya wanandoa. Siku mkitalakiana wanakuja kuangalia kitu kinachoitwa, zamani ilikuwa kwamba ile nyumba mnagawana. Lakini sasa hivi kwa maendeleo makubwa ya sheria kuna kitu kinachoitwa namna gani umeweza kuchangia au tunaita contribution rate, kwamba wewe umewezaje kuchangia ile nyumba. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe umiliki wako. Labda ulikuwa unasimama site, ulikuwa unajua matofali yanawekaje, au ulikuwa unaangalia nini, au ulitoa simenti. Kwa hiyo unatakiwa uongee, uonyeshe ushiriki wako katika ile nyumba.
Sasa nitaonyeshaje? Kwa mfano naenda kusimamia, kuna ushahidi ama inabidi mtu akienda kusimamia aanze kupiga picha?
Sio tu picha, kwa sababu sasa hivi kuna picha, kuna ushahidi wa watu, kuna vitu vingine unaweza ukavieleza ukajulikana kabisa huyu mtu anavielewa. Kama uliweza kujua kwamba kulikuwa kuna mifuko mingapi ya simenti, kulikuwa kuna zege, kulikuwa kuna mafundi pengine ulikuwa umewaita, ulikuwa umewapa kazi. Kwa hiyo unajulikana kabisa kwamba wewe unauelewa na hichi kinachofanyika. Zamani ilikuwa kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba wewe ukienda tu pale, iwe kwamba umeweka hata 0% mtagawana hiyo nyumba. Lakini sasa hivi wanaangalia ulichangia kwa kiwango gani. Sasa kile kiwango ulichochangia ndio utakachopewa. Hata ile nyumba ikiuzwa utapewa kulingana na kile ambacho wewe ulichangia.
Baada ya watu wengi kuona kwenye kipindi ambacho kadhaa kilichopita kuhusiana na swala zima la mali ya mtu binafsi na mali ya pamoja, maswali yakawa mengi sana kwamba kuingia katika ndoa kuna watu wanatengeneza mali zao kimya kimya bila kuziandikisha mahali, na baadaye labda mtu anapofariki au migogoro inapoibuka, then hizo hadithi kwamba kuna mali sehemu fulani zinaanza kuibuka. Naruhusiwa kugawana mali ya mtu ambaye alitengeneza kimya kimya bila mimi kujua kwamba ni ya kwake au sikuchangia chochote katika kutafuta.
Cha kwanza ni kwamba kwanza mimi niongee tu kutumia hadhara hii kuambia Watanzania wote, haina haja kwenye ndoa kuweka mali ya siri, kwa sababu mali kama ni ya kwako inaandikwa jina lako, na mke wako atajua kwamba wewe una mali hii ni ya kwako. Unaweza ukaamua ukampa mtoto wako, unaweza ukaamua ukampa ndugu yako, unaweza ukaamua ukampa mzazi wako, sio tatizo. Sasa ikitokea mazingira kama haya, mali yote ambayo haina mwenyewe na ni ya mtu ambaye ni mwanandoa amefariki, kinachoangaliwa ni best interest au nia thabiti, lazima hiyo mali irudi kwenye familia. Kwa sababu kama ikuonekana kwenye wosia kwamba ipo, hawakuandika wosia, hawakuweka mashahidi, hawakuna nyaraka yote, basi hiyo mali itabidi irudishwe kwenye familia. Kwa hiyo familia yake maana yake waliobaki survivors, maana yake mke au watoto. Na sio hivyo tu, unaona sasa hivi tukiongea kuhusu mambo ya mtu kufariki wanataja tu wanaume. Hata kama ni mwanamke nayo ipo, sheria iko hivyo hivyo, inarudi tena kwa mume na wala watoto kuangalia hiyo mustakabali wa hiyo mali. Yeah. Ingawa imekuwa ni watu wengi wanahofia.
Wengine wanasema kwamba mimi hapa nikionekana mali yangu labda mwenzangu ataniua, mwenzangu sio atanifanya hivi, mwenzangu akishajua nimeshachuma sana atataka tuachane. Hizo ni kasumba. Kwa sababu sheria imekaa vizuri sana marejeo ya 2019. Wewe ukiwa na mali yako itaje, mimi na share kwenye kampuni fulani, mimi na kitu fulani, lakini vya kwangu.
Kwanza unaitafsiri vipi wewe baada ya maoni mengi sana ama maswali mengi sana kuibuliwa na watu ambao hawapo katika ndoa lakini wamechuma pamoja?
Kwanza katika Tanzania swala la kuishi kwa pamoja bila ndoa, nadhani katika Afrika Mashariki sisi ndio tuko tunaongoza kwa Tanzania, sababu sisi wote tunaaminiana sana. Mtu anaweza akatoka hata huko wapi huko akaja akakutana na kijana hapa mjini, wakaishi pamoja, akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, akipigiwa simu anasema jamani, niko na baba, msalimie mkwe wako hapa, akaonekana tayari ameshahalalisha kwa vile bila kufuata taratibu. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu ya ndoa ambayo ni sura ya 29 marejeo 2019 kifungu namba 160 kinaongea kuhusu dhanio la ndoa, presumption of marriage. Sasa dhanio la ndoa linasema hivi kwamba endapo mnaishi kiunyumba ikapita zaidi ya miaka miwili au ndani ya miaka miwili, nyie tayari ni wanandoa. Sasa mkishathibitika hivyo kwenye shauri mahakamani, maana yake sasa mnapata haki za wanandoa kama kugawana mali, kama kulikuwa kuna chumo la pamoja mnaangaliwa. Sasa wengi sana utakuta wamezaa watoto, wakija kwenye ile dhanio tunaita test ya ile kwamba tuna sasa tuwathibitishe kama kulikuwa kuna dhanio la ndoa au kulikuwa kuna nia ya ndoa, kwa sababu unaweza kuwa kuna dhanio la ndoa lakini kulikuwa kuna nia ya ndoa. Nia ya ndoa inakuwepo kwenye mazingira kadhaa. Moja, anaenda kutoa mtu mahari, amejitambulisha, si ndio? Kwa Afrika ukishalipa mtu mahari ni mke wako. Haya mengine tunaofanyaga hapa haya ni baadaye. Sasa haya yote hayakuwepo. Lakini sasa unashangaa huyu mtu alikuwa anaishi naye kama boyfriend na girlfriend, wanaishi leo, wamezaa hapa, wamekimbia, amekutana naye amempa mtoto wa pili, mwingine wa tatu, anazalia huyu yuko nyumbani kwao, yuko huku. Huwezi kusema kuwa kuna dhana ya ndoa. Huu ni uhusiano tu wa boyfriend na girlfriend, kijana wa kiume na kike. Kwa hiyo kinachotokea hapo sasa, kikitokea shauri lolote, lazima niwaambie Watanzania waelewe, haya yanaenda kwenye mambo ya watoto. Sheria ya watoto 2009 ndio inaanza kufanya kazi, na kanuni za watoto za mwaka 2016 ndio zinaanza kuchukua mkondo wake, ambapo mnaenda kwenye mahakama ya watoto inaitwa juvenile courts, ambazo huku sasa mnaenda kwa ajili ya nini? Ya matunzo, order of maintenance na access custody, yani nani ambaye anaweza kukaa na watoto. Sababu tunajua kwamba sheria yetu mtoto akishafika miaka 7 ana haki ya kuchagua either anaenda kwa mama au kwa baba. Tunaangalia best interest. Sasa huwezi kusema kwamba anaenda kwa mmoja wapo wa wenzi wakati kule kuna tabia mbaya, hawa akienda kule anaweza akaharibika, hawa hatapata haki zake. Kwa hiyo hayo anatakiwa aseme mahakamani. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni mambo ya watoto.
Na sio tena haudai tena kama mke au mume.
Kwa mke hapana. Wewe unakuwa kama ni mtu ambaye mmezalishana, uhusiano ambao ni sio vizuri sana kutumia, wanaita
Uhawara.
mambo ya wawara na nini. Kwa hiyo hicho kipo huko. Kwa hiyo huwezi ukaja kusema hilo ni ndoa. Na wengi sana wanashindwa kutofautisha hicho. Na ndio maana mtu utakuta anaenda kwenye kesi ya talaka au anaenda kwenye kesi ya ndoa, anashindwa mahakamani. Kwa sababu ameshindwa kuitengeneza kesi yake. Wewe ukiulizwa wewe ulikuwa unaishi naye vipi? Mimi nilikuwa naishi Chamazi, yeye alikuwa anaishi Kibaha. Kule Kibaha alikuwa na mke mwingine. Na wewe mimi nakaa kwetu. Tayari ushaona kabisa kwamba kuna tatizo. Na hili pia nilijibu swali jingine ambayo yanatokea sana. Kuna kitu kingine ambacho watu sana wanafunga ndoa, alafu unakuta kuna ndoa nyingine inaendelea. Kuna kitu kinaitwa subsisting marriage, ndoa nyingine ambapo kwa muktadha huu, kwa mujibu wa kifungu namba 19, kifungu namba 15 cha sheria yetu ya ndoa kinasema kabisa, endapo utakutana na mazingira kama hayo, ndoa ya pili unayoifunga ni batili.
Yaani kama kabla hujaachika huku huruhusi kuendelea
Uweze kufunga ndoa nyingine. Na hata hivyo wewe unayeolewa unakuta kuna ndoa nyingine. Tayari hayo mazingira, hiyo ndoa ya pili yenu ambayo mnaifunga ya mwisho ni batili. Sasa siku hizi watu wamekuwa hivi, mtu anahama kanisa au anahama dhehebu, anatoka sehemu moja anaenda kuchumbia huko ambapo hamfahamu, anaenda anafunga harusi. Hii ukija kusiku harusi unashangaa pingamizi, mke wake yupo, ndoa inaharibika. Wengine wanafunga kabisa, wanazaa, unakuta hata kuna ndoa. Sasa katika mazingira kama hayo ya ubatili, ndoa ya mwisho inakuwa ni batili. Lakini vile vile niwaambie Watanzania kwamba ndoa haifi kwa kuichukia. Ndoa inakufa kwa kuivunja mahakamani na kwa taratibu za kisheria. Sasa watu wengi utakuta mtu anatelekeza ndoa. Ukitelekeza ndoa bado ndoa ipo.
Yaani kwa maana ya kwamba wewe umemwacha, mmegombana, ameenda zake huko Sumbawanga, amekaa hata miaka 20 huko.
Ndoa mmegombana, ameenda wewe huko huko, alafu umezaa tena. Nyie hata kama ikija siku ambayo mnatakiwa mtafsiri, siku umechuma mali na yule mwanamke mwingine, akaja yule mwenye cheti, ataonekana ni mke wako kwa sababu kuitalaki ile ndoa. Kwa wenzetu sio kosa sana Ulaya, kwa sababu wenzetu wana ndoa za mkataba. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 tunaitathmini uhusiano wetu uendelee au uachike. Ah bana, tunaweza tukarenew, tunaendelea.
Aha, wana renew wenzetu.
Wewe tena renew.
Kama iwepo hapa vile.
Au vipi? Hapana. Sasa huku kwetu ukiweka hivi, huku kwetu tutakuwa tupo. Na ndio maana Rwanda wameenda mbali. Wanaandika hivi, kiapo chao cha ndoa akisemi tu shida na raha. Kinasema hivi, katika shida na raha, pia katika mali tulizochuma kwa nilivyochuma peke yangu zile za ndoa au na mali ambazo tunapata ndani ya ndoa zitakuwa za wanandoa au sio za wanandoa, kuna sehemu ya kusaini. Kwa hiyo wenzetu wameshatengeneza.
Wameshatengeneza
Kenya wameshindwa sababu Kenya hawana sheria uniform, hawana sheria moja ya ndoa, wana sheria kila mtu ya mila, sio ya kiserikali, sio sheria ya Kikristo. Kwa hiyo wao wameshindwa kuiunganisha sheria kama sisi.
pamoja. Okay. Tunarudi sasa kwa wale ambao wana mahusiano niseme, lakini wamechuma mali za pamoja. Wana mahusiano ambayo hayajatambulika kirasmi kama ni mke na mume, lakini wanachuma mali za pamoja. Then migogoro inatokea. Wanafanyaje?
Kwa mali zinagawanywa, kwanza hapo kuna changamoto moja.
Mali zinagawanywaje?
Sheria yetu kwenye mambo ya uhusiano wa boyfriend na girlfriend haijagusia sana, wamegusia sana wachumba. Na uchumba kwa tafsiri ya sheria ni watu ambao wameshajitambulisha. Sasa haya mahusiano mengine ya urafiki mbadala, huu urafiki muktadha wake ndio muwe mna nyaraka, muandike mambo yote mnayofanya kwenye mapenzi au mnao kuwapo kwenye mujibu wa mapenzi, muandikisheni nyaraka. Jamani, mimi nilikukopesha kiasi fulani, mimi kwenye hii project niliingiza kiasi fulani. Nyaraka ziwepo, kama ni partnership deed, kama ni joint venture, kama ni kampuni mna nyaraka, unajua ni director na nini, kila mtu anakuwa na nyaraka. Hapo unakuwa salama. Kwa hata siku mkija kuna nini kitachotafsiriwa ni ile nyaraka mliokuwa. Sasa love is blind, wazungu wanasema. Mnapokuwa kwenye mapenzi haya, mtaona jamani, mtaaminiana. Upendo ukishaisha ndio mnaanza kukumbuka sheria. Ndio mnaanza kukumbuka love.
Upendo ukishapaa
Yeah. Kwa sababu kwenye love blankets sheria inasimama.
kila kitu unaona sawa.
Tena utasikia mbona mnajisumbua tuaminiani? Mbona mnajisumbua tuaminiani? Ndio inakuwa ni sera. Love blanket ikishaondoka ndio mnaanza kutafuta jicho la sheria.
Kabisa. Kwa sababu walinitumia message watu wengi, ningependa nizipitie kidogo kwa haraka haraka sababu ni nyingi sana. Inaruhusiwa kumshtaki mpenzi wangu ambaye sijafunga naye ndoa ikiwa bado tupo kwenye mahusiano kama amenisaliti au nikigundua ana mahusiano na mwanaume mwingine? Mwingine tena anasema nilikuwa nauliza, mimi nimeishi na mwanaume kwa miaka 9, mwanaume anataka kuniacha, tuna nyumba, tuna gari na pikipiki, lakini kanishtaki, hataki kunipa kitu chochote na mimi sijui nifanyeje kupata haki yangu. Kwa hiyo hakusema kama umefunga ndoa ama la, ila anasema ameishi na huyo mwanaume kwa miaka 9. Mwingine anasema mimi na mzazi mwenzangu tuliahidiana kuoana, nikaambiwa 300,000, nikatoa nusu, nikakosa kumalizia, nimekatazwa kufika kwao, nifanyeje? Okay. Mwingine anasema je, ni haki umeishi na mpenzi wako pasipo kuwepo kwa ndoa, ila mmeishi maisha tumetafuta wote, tukiachana kuna haja ya kugawana aliyakuwa tu wapenzi tu? Yaani ndo kama ile tulikuwa tunazungumzia kwamba wameishi tu pamoja lakini hawajafunga ndoa. Je, wakiachana watagawana tu? Anasema swali langu ni kwamba nimeoa mwanamke nikiwa tayari nimeshajenga nyumba na kila kitu, ikatokea tumeachana. Swali je, lipoje kwa mtalaka wangu juu ya kupata haki zake stahiki? Lakini pia akasema ni mambo gani anaweza kuvunja kwa ndoa ya Kikristo. Tunamalizia kwa swali hilo. Huyo ni mtu mwingine. Kwa kusema kweli maswali yako mengi sana, na nafikiri kwa sababu yanajirudia mule mule, ni vyema tukadiskasi hayo kwanza, halafu mengine tutaendelea baadaye. Mwanasheria, umesikia maswali hayo yote.
Yeah. Nianze la mwisho la ndoa ya Kikristo, ni sababu gani za kuvunja? Sheria yetu ya ndoa iko wazi kwamba sababu ya kuvunja ndoa ni lazima ndoa hiyo imeonekana imevunjika vipande vipande, haiwezi ikaungika, broken beyond the irreparable. Kwamba sasa katika hapo tunaangalia ni nini? Kwa mfano mtu ametelekeza familia, mtu ameitenga familia, mtu amefanya ukatili, mtu amekamatwa kwenye uzinzi. Na nikijibu hizi ndo sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwenye uvunjaji wa ndoa. Kwenye ndoa mtu akichiti au ndo tunaita ni uzinzi, adultery, anatakiwa muachane.
Naona na Tanzania kosa la uzinzi la kushikana ugoni ni kosa la fidia. Kwa hiyo wewe mgoni uliomshika mwenzako utakuwa ndio ukasema kwamba umepata hasara gani kwenye mahakama ili kusudi uweze kulipwa fidia. Kwa Kenya ugoni ni kosa la jinai kwa sheria za Kenya. Sasa muktadha huo ni kwamba kwa mtu ambaye ni mahusiano tu haya ya boyfriend na girlfriend, na hata sio kama ni mambo ya nani ya uchumba, haki ulionao ni kumwacha mwenzi wako. Kama unaona hiyo tabia imekukera, unamwacha mwenzi wako.
Anatakiwa kukurudishia, maana kuna ile kwamba wewe ni mchumba wangu
Sasa ile kwenye kurudishia ni paka kwenye uchumba. Kwenye uchumba sasa umeshatoa mahari, utakachoenda kusema sasa kwa wakwe zako wakurudishie mahari yako, kwa sababu tayari yule ambaye unataka kumuoa sasa tayari ile ahadi yako inaondoka kana kutokana na vitendo vyake, kwa hawezi akanufaika na uovu wake, cannot benefit from our own wrong. Hiyo sawa. Na vile vile hata ikitokea kwamba mwanaume sasa ndo anachiti, mwanamke inakuwa sasa ni faida kwa kile mahari uliyopeleka kwao, haizi karudishika.
Kuna mwingine ameuliza, amepeleka mahari, alitajiwa kiasi fulani akatoa, kiasi kilichobakia ameshindwa kumalizia. Kwa hiyo familia imemkataza asikanyage pale nyumbani na mwanamke tayari katafutiwa mchumba mwingine. Hiyo imekaaje kisheria?
Sasa hiyo hapo itabidi yeye haki inakuja kama ile ile, maana amefrustrate nia ya ndoa. Sasa itabidi arudishiwe mahari ambayo ameweza kuitoa. Hana tena haki nyingine.
Hana
Hana. Kwa sababu swala la ndoa kwa mujibu wa kifungu namba 9 cha sheria yetu ya ndoa ya sura ya 29 marejeo 2019, lazima kuwe kuna utiari, lazima kuwe kuna uhiari. Hicho ndio kigezo cha kwanza, free consent. Lakini cha pili, lazima ndoa ni ya mume na mke. Lazima kuwe na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hizo ndio vigezo viwili ambavyo vinaongoza makubaliano ya ndoa. Sasa kama hamna utiari, haiwezekani.
haiwezekani.
Yes, unless huyo binti awe anasema yeye sasa anataka aendelee na huyo mwenzi wake ambao hamtaki. Na hiyo sasa yeye ndo ataenda sasa kufungua kesi kwamba mimi bwana, bado mimi nataka nini? Kuendelea na mahusiano na yule yule. Lakini kama yeye mwenyewe ameshakaa kwenye nani dhamira ya familia, kinachobaki tu ni yeye kurudishiwa nani yake.
Mahari yake. Maswali yanaendelea kuingia hapa kwamba kwa mfano mume wangu nimemkuta kazaa na mwanamke watoto wawili ila hawakuchuma. Mimi nilipofika tumejenga nyumba mbili ila nimeolewa nikiwa na mtoto. Je, mwanangu atapata urithi? Swali muhimu sana hili. Hivi kwa nini serikali imetenga hivi kuhusu urithi? Baba ukimkuta ana mtoto lazima apate urithi, ila wewe ukija ndoani na mtoto yule mtoto aambulii chochote. Tumjibu huyo kwanza.
Kwanza nianze la pili, la kwamba kwanza kwenye swala la kutambua mtoto, sheria iko wazi kwamba mtoto unayemleta kwenye ndoa anatambulika kote. Huwa tu ni kasumba, au ni wa kwako wa nje wa kike au ni wa huku wa kiume, yote anatambulika na anapata haki zake sawa na urithi wake anaupata sawa. Sema ni kwamba watu wamekuwa wanaleta tamaduni za ukiritimba. Utakuta huyo mama mtoto wake yeye yuko kwa jina la baba mwingine, huyo baba mwingine anataka mtoto wake arithi kule, hawezi akarithi mara mbili. Lakini kama kule akiwa ameamua kumtelekeza, anarithi huku. Nimeona mfano mingi mpaka watu wameenda kukaa na baba zao wa kambo, wabadilisha mpaka majina, watoa majina ya baba zao wa kambo.
Kwa issue ni jina mama.
Nasema mojawapo ya vitu. Lakini vingine utakuta hata hatumii jina la babake wa kambo, lakini amekuwa anatambulika na baba wa kambo, na katika orodha ya watoto anajulikana na wewe ni watoto wake. Kwa hiyo anapata haki ya kumiliki. Kwa hiyo kinachotakiwa cha kwanza ni kumhalalisha huyu mtoto au kumtambua huyu mtoto. Na mtoto wa nje ya ndoa anaweza akawepo either wakati wa ndoa ipo au kabla ya ndoa.
Kuna watoto ambao pia wanazaliwa wakati ndoa ikiwa inaendelea. Na hawa
Nao pia wanakuwa na haki sawa na kama na wale ambao ndoa imewakuta.
kwa hiyo hapo kidogo kwanza break kidogo kwa kina mama hapo, kwa sababu hilo pia liliibua maswali mengi sana kwamba iweje mimi nimeolewa, tumechuma mali pamoja mimi na mume wangu, alafu wewe umeenda kuzaa nje, then wale watoto wanakuja wanaingizwa moja kwa moja kwenye urithi. Imekaje hiyo?
Ile pale sheria ilikuwa iko hivi kwamba unamlinda yule mtoto kwa sababu gani? Yule mtoto bado atakuwa na vinasaba vya huyo mume wako. Na kama na vinasaba yeye ndo baba. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa chochote ambacho yule baba anachokifanya na yule mtoto anahusika. Unless atumie na yeye njia kwamba mali aseme kabisa jamani, mimi na watoto wangu wa nje, lakini mali zao ni 1, 2, 3. Huku ya kwangu ya ndani ni ya kwangu mimi na mke wangu na hao watoto waliopo. Anatamka kwenye wosia wake, sio tatizo.
Hiyo inahitajika mimi mama, I mean, inahitajika mke awe amekubali au hata kama hujakubali lazima wale watoto warithi.
Sasa sheria imekaa silence kwamba hata kama ukikubali au usipokubali, lakini mtoto yule akiwa ametambulika kwamba yupo tayari atakuwa na haki sawa,
Inatakiwa atambulike wakati wa migogoro imeanza, hata kabla.
hata kabla, kwa sababu sheria haijalimit hata mtu akawa hata anaumwa Ambakiza labda masaa kadhaa kufa. Akasema jamani, mimi na watoto kadhaa nje, XYZ. Alafu akafariki. Mkienda kuangalia watoto ni hao. Ndio maana unasikia kwenye mazishi wanasema mwenye neno na marehemu. Maana yake mwenye madeni aliacha watoto. Ndio hicho kinachokuja mwenye neno na marehemu.
Marehemu.
Maana yake ndio hayo sasa. Au marehemu alikuwa anamdai. Vyote vinaenda ili vijadiliwe kwenye familia sasa. Na ndio maana kikao cha ukoo cha familia, mwanamke mke anakuwa ni mwalikwa. Unaona? Maana yake tafsiri ni nini? Mtoto sasa anakuwa ameoriginate kwa baba. Maana yake na urithi unaoongea ni wa baba.
Wa baba.
Kwa hiyo baba ndo wa ukoo ndo anaosimamia mali za marehemu. Ingawa mwanamke mali ni za kwake, lakini zile taratibu zote za kimila za kutambua kama jamaa kuna ndugu zetu wako nje wangapi, hiyo ni jambo la ukoo.
Hiyo sheria ilianza lini?
No, sheria yetu kwanza, kuanzia sheria za ndoa ilikuwa inaongea kwenye mapana marefu sana kuhusu mambo ya mtoto wa nje. Lakini pia tuna sheria yetu ya ndoa, ile ni ya watoto 2009 ambayo ilikuja baadaye. Zamani walikuwa wanatambua kwamba kuanzia huko miaka 71 kuja mpaka kwenye miaka 2000 walikuwa wanaona kwamba mtoto wa nje mpaka umhalalishe, mara ilikuwa kuna kasumba sana na mtoto wa nje. Lakini sasa hivi sheria na kesi nyingi za mahakama kuu na mahakama ya rufaa zimeshaweka kama mtoto wa nje anakuwa na haki endapo amethibitika pasipo shaka kwamba ni mmoja wa waenzi kwenye hiyo familia yako.
Okay.
Na siku hizi teknolojia imekuwa kubwa hadi DNA. Sasa utakuta mtu nyumbani kwako ni mume wako, ana vyeti vya kliniki vya hawa watoto, ukifungwa kwenye ndoa. Amepima DNA, report ipo kwako, unaiona.
Kwa hiyo inamwangalia mwanamume tu.
Ana birth certificate zipo nyumbani. Fulani fulani, namuuliza huyu nani? Nasema mbona ni huyo tu, wapo wengi tu. Kwa mwanamke umekaa kimya, unasubiria hao wengi waje. Maana yake tayari ulihalalisha. Tafsiri yake ni kwamba kufanya action.
Ihalalisha, okay.
Na ndio maana ikitokea mazingira kama mimi nawashauri watu ni kwamba muhimize mwenzi wako amtafutie hao watoto. Kama unaona nafsi yako itakuwa nzito sana, basi muhimize mwenzi wako aandike wosia na watafutie mali hao. Kwa sababu sio uandike wosia eti awakatae au andike wosia asiwape. Akiondoka atakuja kuwasumbua watoto kwenye mali.
Ataruhusiwa kufungua kesi upya.
Atafungua kesi na atataka mali ya baba yake. Sasa utasema ni ya kwangu na watoto wangu, wakati na yeye sasa ndio maana hayo mali yote ambayo baba anahusika kwenye jasho lake, automatically na mtoto wa nje anahusika.
Lakini si nimechuma mimi na watoto wangu na Okay. Kwa kumalizia, unawashauri nini sasa wale ambao wako katika mahusiano ambayo hayana ndoa rasmi ambayo inatambulika, au labda yana dhana ya ndoa, ama kwa namna yote katika mazingira ambayo sisi tunaishi na kesi ambazo nyinyi mnazipokea, unafikiri nini jamii inatakiwa kufanya hasa kwenye ishu za mahusiano na ndoa?
Cha kwanza ni kwamba watu wasichukulie jambo la kuishi pamoja kama ni jambo ambalo ni option. Kuna mtu anasema hivi, huyu mwenzangu ana ghetto, mimi nikakae pale. Na wasichanganye kwamba mchumba afanywe mke na mke afanywe mchumba. Lazima ajue kuna demarcation. Sasa watu wengi wana cross, anaanza kwanza kwenda kuwa mke afu anarudi kuwa mchumba. Anarudi face to face. Sasa hapo lazima mtu uangalie, kwa sababu mwisho wa siku yakitokea kutokea utakuja tu kutusumbua mtaani. Kwa bwana, mimi na mtoto nimezaa na yule. Na ndio maana mtu anakuzalisha watoto wawili, hajakuoa, ananyuka asubuhi anaenda kufunga ndoa kanisani. Utasema jamani, ni mume wangu. Ndoa iko wapi? Nilikuwa naishi naye. Nimekaa naye miaka mingapi? Miezi miwili. Piga mzee wako linatupiliwa mbali, mtu anafunga harusi. Kwa hiyo watu wasijirahisishe, lakini vile vile watu waelewe kabisa kwamba chochote kinachofanyika kwenye mahusiano ni cha nia njema, lakini kiandikwe kwenye nyaraka. La mwisho ni kwamba watu ambao wanaishi kwenye mahusiano ambayo sio rasmi wajihadhari sana na issue ambayo kukaa na mtu bila kumtambua. Watu wamekuwa wameingizwa mjini kwa sababu anakaa na waume za watu. Unajua kuwa mke wa mtu kukaa naye ni ngumu, lakini mume wa mtu kukaa naye ni rahisi. Sijui kwa nini. Sababu
Ukawa na mke wa mtu ni ngumu, lakini ukawa na mume wa mtu ni rahisi.
ni rahisi kwa Afrika. Kwa sababu mke wa mtu utamwona tu ana commitment. Usinipigie simu sasa hivi. Ndio siku hizi nataka kuomba namba simu, anakuambia nikupigie saa ngapi? Wewe pigia muda wote, anajua okay. Hapa hamna commitment. Lakini akiambiwa usipige usiku anajua kwamba hii ni indication.
Mke wa mtu eh.
Kwa hiyo sasa kwa mazingira hayo mimi nashauri kwamba watu wakae na mtu, hasa mabinti. Sababu najua kuna umri ukifika wa dada zetu wanakuwa overwhelmed, wana marriage fever. Kuna ile nataka niolewe. Kwa hiyo naamini huyu anayekuja na mimi nimemimpress, nikakae naye, nianze kupika, nianze kufua, nini hata nione niko nyumbani. Sasa ile ina kudiscredit.
Kwa sababu mtu akikaa na wewe anakuzoea. Akishakuzoea haoni umuhimu wa kukuoa. Ataenda kuoa yule ambaye hajamzoea. Kwa hiyo lazima watu wajijue psychology kwamba hata kama kweli unataka kuolewa, lakini behave. Rudi nyuma hatua moja. Kile unachokifanya angalia. Wewe mtu anaweza kwambia nakuzalisha, kama unanipenda nizalie.
Nizalie.
Nimeshatimiza kuzaliwa. Ukishazaliwa anaenda kupeleka mahari. Unasema ndoa kesho. Pete inakaa hapo, kijana anakimbia. Unasema ni mume wako. Hapana.
Huwezi kumshtaki.
Utamshtaki kwamba umepata hasara kwamba yeye amevunja.
Wakati katika hilo, kwa nini wanawaita mashahidi watu wengine na sio ndugu zako ama ndugu wa mwanamume ambao labda huenda wanawajua nyinyi kwa muda mrefu?
Okay, kwenye tafsiri minajili natoa tu mfano wa kwanza, shahidi atakuwa sio mtu mwenye maslahi. Sasa shahidi wengi ndugu atakuwa na maslahi.
Aha.
Ndugu wa kike atakuwa anaongea na emotion kwamba ndugu yangu nisipomtolea shahidi vizuri hataolewa. Yule wa kiume atasema sisi hatutaki. Au yote ile labda mwanamke ndo hataki afu mwanaume ndo anataka. Yaani yote atakuwa kuna. Kwa hiyo ila mtu kama jirani hana maslahi na hiyo ndoa yenu. Kwa hiyo anachokuja kuongea ni ukweli. Balozi anakuja kusema jamani, hawa nilikuwa nawaona kama mume na mke. Na huyu anaitwa mama fulani na huyu anaitwa mama fulani.
Haya, mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo na mwanasheria hapa mmemsikia Advocate Emmanuel Okashu kajibu maswali yote, na hili ndio lilikuwa lengo la kipindi cha leo, kwamba ni kujibu maswali yale yote ambayo watazamaji waliniuliza, na ni kwa sababu niliwaahidi, nimeamua leo kutekeleza ahadi yangu. Kwa hiyo endeleeni kutuma ujumbe mfupi wa maandishi katika namba ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako, ili kuendelea kuuliza maswali yale ya msingi ambayo unahisi mwanasheria anaweza akaja kuyafafanua kwa vipindi vitakavyofuata, kwa sababu ndiye mtu ambaye tutakuwa anatujibia maswali yetu hapa kwenye Kidani. Kwa hiyo kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa na Mama Victor katika mtazamo. Naam, mtazamaji wa Kidani, tumerejea hapa baada ya mapumziko mafupi, na tulikuwa na mwanasheria na amejibu maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho nyinyi mlikiuliza, hasa migogoro ya ndoa. Katika mtazamo, kama nilivyowaahidi nikasema nitakuwa na Mama Victor, na tayari Mama Victor kaishaingia ndani ya studio hapa. Tutajadili sasa kimtazamo wa kawaida kimaisha yetu ya halisia, achana na yale mambo ya sheria imesema hivi na vile. Turudi kwa uhalisia. Mama, karibu sana. Kwa sababu niliwaahidi watazamaji kwamba tutakuwa na wewe.
Asante sana.
Na nataka sasa tuzungumze kiuhalisia. Unafikiri kwa nini migogoro yote hii inatokea? Hasa tu niseme mali ndio imekuwa kama ndio inayotupeleka puta kwenye maisha yetu ya kila siku ya mahusiano na ndoa.
Mali ya watu wawili waliooana kwamba inaleta ugomvi. Kuleta ugomvi ni sahihi, lakini si sahihi. Kwa sababu gani? Itakuwa sahihi pale watakapotendeana haki, yaani usawa, labda kama wameamua kuachana wakatendeana haki katika kugawana, wakaridhika. Na haitaleta usahihi kama mmoja atataka kuchukua kikubwa zaidi ya mwingine. Hapo ndio migogoro inapofanyaje, inapoanzia. Na mimi nisingependa watu waachane, lakini watu wanaachana kutokana na hiyo mitazamo yao kwenye ndoa inavyokuwa tofauti, kufuatana, yani inatofautiana na jinsi ambavyo walikuwa wanachumbiana na wameambiana. Baada ya muda mchache kwenye ndoa au miaka fulani kadhaa, kila mtu anakuwa tofauti na jinsi ambavyo walipatana. Hiyo imetokea mara nyingi sana kwenye ndoa, hata kupelekea kuachana. Lakini pindi wanapoachana, sijajua hawa wanaoachana wakiwa wana watoto, sijajua wanawaza nini. Unajua ukiwa unafanya maamuzi pia, nani, fikiria kesho. Kama unafanya maamuzi uko mwanamke sahihi kabisa na we mwanaume kabisa, akili ziko timamu, fikiria kesho. Sikia, hasira siku zote huwa haitendi haki. Hasira, nyinyi mliooana, nyinyi mnisikilize vizuri. Ukiwa na hasira usifanye maamuzi, subiri upoe. Kuna watoto ambao wameumizwa na maisha ya wazazi wao, tunao wengi. Wengine hawataki hata kuoa, wengine hawataki hata kuolewa. Sasa siwezi kuolewa nikaja nikapata ndoa kama ya mama na baba. Ndio nakwambia, mnapokuwa mnafanya vurugu, nyinyi mnaonisikiliza, mwage mnafikiriaga na watu wengine wanao nafsi wanawaangalia, watoto wenu wanawaangalia. Umeona eh?
Kwa hiyo unafikiri sasa hivi ni sahihi kinachotokea sasa hivi, baadhi ya walioko kwenye ndoa ama wenza, kila mtu anaamua kutafuta cha kwake? Unakuta sasa hivi hata kuna mwanamke anajenga kimya kimya bila mume kujua, kwa sababu ya hiyo hali ambayo inatokea baada ya watu kuachana.
Migogoro huibuka sana kwenye mali. Unafikiri ndio sababu hasa watu wanafanya hivyo?
Hapana, sio sababu. Hawa watu wanaofanya hivyo mara nyingi upendo umepoa, hawapendani. Unajua kuna watu hawaoani eh?
Kuna mtu anaangalia anawaza kesho itakuwaje, labda unajua mtu anajiandaa kwa chochote.
Yeye wanakubaliana kukaa pamoja.
Kwa hiyo kama kujiandaa kwa chochote, basi nitengeneze vya kwangu kimya kimya, mume asijue, au mume anatengeneza vya kwake kimya kimya ili mke asijue.
Ndio nimekuambia leo watu hawaoani, watu wanaamua kuishi pamoja. Yaani tuna mikataba isiyoeleweka, tushakuwa kama wazungu weusi. Yaani watu mtu yani kwanza hamna uaminifu mpaka sasa hivi tunavyoongea, hamna uaminifu. Hayo ndio mambo yanayotokea. Kesho jua akiniacha, umenielewa? Ndio anajenga kimya kimya. Hatuwezi kumzuia kwa sababu hamuamini mume wake na huyu hamuamini mke wake. Ila nawaambia mnapofanya hivyo, basi kumbe mkiachana nyinyi mliona vitu huko pembeni, basi hivyo mlivyovitafuta pamoja mnataka kuachana, si mna vitu pembeni? Basi wekeni mahali sawa. Si kuna wanasheria, nendeni kwa wanasheria wasaidie kwamba hii ni mali ya watoto, huyu asiuze na mimi nisiuze, ibaki hapo. Kesho na kesho kutwa watoto watakuwa, nyinyi kadri watoto wanavyokuwa, nyinyi nguvu zinaisha. Nani atawasaidia mkiwavuruga?
Kulingana na maoni mengi pia ambayo tumeyaona na mwanasheria amezungumzia, ni ishu ya watu ambao hawajaoana lakini wanatengeneza mali pamoja. Alafu wanapokuja kutengana, migogoro pia kama hiyo inaibuka. Alafu pia kwenye sheria hapo huwa pia pana sitofahamu.
Na huo ni uchizi. Mimi nawaambiaga wadada, utatengenezaje maisha na mtu ambaye hajakuoa? Wewe unatengenezaje mtu hajakuoa? Dakika mbili tu hapa nakwambia mimi mamangu ameniambia nisiwe mwee, nisiwe mlangi, nisiwe mwaya. Kumbe nakutafutia sababu hata mamake wenda hajasema. Kapata tu mwingine hapo njiani. Unajua wazuri wanazaliwa kila kukicha. Na sasa utafuta vyako mwenyewe kama unatafuta. Jihakikishie mwenyewe kama umwamini yule bwana yule anayekwenda kukuoa, au kama umwamini yule mke unaenda kumuoa. Kama unatafuta bado kijana, jizatiti mwenyewe. Hiyo ni mali yako sawa, lakini kuna kitu ambacho mnakuja kukitengeneza mkiwa pamoja.
Lakini si tunajiandaa kwamba ili anione kama mimi nitakuja kuwa mke mzuri lazima tushare
Kwani mke mzuri mpaka nikufanyie vitu vyako ndo niwe mke mzuri? Yaani hiyo wasichana ndio maana mnakosea. Mimi nimewaambia kweli, fanya kitu chako, fanya. Na huyu fanya kitu chake, ni mawazo mazuri. Lakini kusema mna share hamjafunga ndoa. Hapa wananisikiliza sana hapa. Wengi wamelizwa. Kuna mwingine anataka kujiua hivi hivi kwa sababu wamenunua kiwanja, wameshalipia kabisa, na msichana alivyo akaandika jina la mwanaume. Umeona yule kaka kumbe anatafuta kiwanja, kakipata. Baada ya hapo kaachwa. Anasema najiua. Akamwambia unajiua nini? Alikuwa mmeo huyo. Akili tu sasa hivi na watu hawaelewi umuhimu wa ndoa. Lakini ukioa na ukaolewa, umeona, na mkiwa kweli mmependana kwa moyo, kufanya vitu pamoja ni mpango wa Mungu kabisa. Hivi hawa wanaoana wanakuwa kuna maswali wanaulizanaga.
kabla ya kufunga ndoa.
Kuna vitu vinne ambavyo nitaka nikwambie Sauda, na wewe kitakusaidia sana wewe ambao unataka kuingia kwenye ndoa sasa. Au uko kwenye ndoa changa bado mna mapenzi, au kwa namna moja ama nyingine kuna kitu akili yako itakaa sawa. Mimi nikijifunza najifunzaga hii akili yangu mimi yenyewe ikae sawa. Nikitengeneza ndoa yangu kila siku nakuwa najua kama kuna uharibifu utatokea hapa kesho. Kwa hiyo kabla hujatokea huwa natafuta namna ya kuudhibiti. Umeona? Inanisaidia. Lakini watu wengi tukiingia kwenye ndoa tunajiachia kama tumefika. Na shetani hapigagi hodi. Yeye akifika tu, yeye jikoni utamkuta. Aidha usipomkuta jikoni utamkuta bedroom. Mtatoaga na makonde. Usipomkuta anakuja sitting room ndiye anakaa kabisa. Hujaonaga umetoka kazini mnaongea vizuri. Ile mnafika sebuleni tu. We vipi mbona uleti juice? Ah, si useme mmemkuta. Mwanamke si useme taratibu bwana. Kwa maana nimekataa, naona unataka unakawia kawia. He, yamekuwa hayo. Mmetoka huko mnaongea vizuri. Juisi tu inamtoa mtu jino. Sasa nataka nikwambie hivi, kuna mambo manne ya kuzingatia. Tena unisikilize vizuri. La kwanza, kubali. La pili, kubali. La tatu, kubali. Na la nne, kubali.
Kwa nini zimetokea kubali nne?
Ndio tufafanue.
Kubali ya kwanza, mtu afanyagi haraka kukubali kwamba kuingia kwenye mahusiano na kijana fulani au na binti fulani, mpaka unamchunguza, unampeleleza, anakuja mara kwanza, huyu anajifanya kama hataki mdada, kumbe anataka, anamchunguza, na kijana naye anamwangalia, mnaenda mnaenda, matokeo yake msichana anaitikia, haya sawa, ndo nishakubali basi, haya umekubali basi wanaanza mikakati. Lakini uniambie, unataka tukae tu kwenye mahusiano ama mimi nataka kukuoa? Kwa hiyo anakubali ya kwanza ya mahusiano, mnalianzisha. Wengine wanatembea nalo la mahusiano hayo kama urafiki, huenda mwaka mmoja miwili. Kubali ya nne ni msichana anauliza, haya, ulisema unataka kunioa, unanioa lini? Wanapanga tarehe. Mimi naona bwana tuoane mwezi wa 5 au wa 6 tarehe fulani hivi. Unakubali? Nakubali. Wanakubaliana ya pili ya kufanyaje? Ya kuoana. Wanaenda naye, wanaanza mikakati. Kubali ya tatu ni ile anaulizwa na wazazi. Akishatolewa siku ya kutolewa mahali au si uliulizwa na wewe, Sauda bini fulani fulani, unakubali kuolewa na fulani? Nakubali. Maana hiyo nakubali ya tatu ndio inakunyanyua na kukuaga. Si umeona? Sasa hapo ndo unaondoka kabisa, unaondoka. Sasa watu wengi huwa hawajui tafsiri ya kuondoka. Kuna wengine wakiondoka na mzazi wamemvuta kwenye koo, anaenda naye kama tai shingoni, kaenda na mama yake. Wewe unafikiri umemuoa mdada, kumbe umemuoa mama. Maneno yote anayoongea anaongea ya mama yake. Na yule naye sasa fikiria, na yule naye kaja na tai ya baba yake. Sasa mnakuwa nyinyi hapo ni mke na mume au ni nani na nani?
Mnakuwa mnaishi nyinyi, lakini anayetengeneza maisha yenu ni mtu mwingine.
Sasa angalia huyu kama kaja na mama yake na huyu akaja na mama yake, ndoa hapo msifikie itasimama. Kwa hiyo hawaondoki, wengi hawaondoki. Unatakiwa unavyoondoka hivi kunyanyuka kwenda kwa mumeo, na yule anavyoondoka kwamba baba nimekuwa, nyinyi wenyewe ndio mnatakiwa sasa mtengeneze kwa nyinyi wenyewe mkimtegemea Mungu. Wale wanakuwa washauri kwa mbali, hawawaamlii mawazo yenu. Hiyo ndio kubali namba 3, kuondoka. Kwamba sasa send off nifanyieni. Kubali ya nne, kama ni mwanamke ukishaingia kwenye ndoa, wengi hawajui wanakubali nini. Walikubali mahusiano, wakakubali siku ya tarehe za harusi, wakakubali kuondoka kuagwa na wazazi. Lakini kukubali ile ya nne ina maana sana. Cha kwanza, kama ni mwanamke unanisikia, kubali kuwa mama wa majukumu. Kwamba yani wewe mwenyewe ukubali kwamba niliyoyakuta na yaweza. Kubali kuwa mke wa mtu. Unaweza ukaolewa na usijue kama umekubali kuwa mke. Kuna vitu ukitaka kuambia kaka, aha, ulikubali nini? Unaona mtu wewe ulivyokubali kuolewa ulikuwa unakubali, unaona watu wanawauliza. Kwa hiyo ile ya nne ndio watu wengi hawaielewi. Ina mambo karibu 9, siwezi kuyaongea hapa. Umeona? Hapa nimekwambia unakubali kwamba wewe ni mama wa majukumu. Ni mama, sijasema mke. La pili nakwambia kubali kwamba wewe ni mke. Kubali kwamba wewe ni mbeba maono wa familia. Wamama wengine hawajijui kama ni wabeba maono. Na wanaume hawajui kama mwanamke ndiye anabeba maono ya familia. Ndio maana mwanaume akimkorofisha mwanamke, wanaume wengi wanaenda chini. Yaani kimapato. Umeona, wanaanza kuvuruga, anaanza kuwayawaya. Angalia mwanaume aliyefanikiwa, afu muangalie mke wake. Sijui umenielewa? Na kama mwanaume hajasimama vizuri na mkewe, pesa nyingi inatawanyika kwa mahawara. Kwa sababu nini? Kuna kitu anakitafuta ambacho akipati kwa mke wake. Sasa anakitafuta. Sasa shida inakuja hivi. Anapokitafuta kwa mahawara, kuna wenyewe hawana. Wana kitu fulani tu wanachokitoa. Wanakula zile hela zake. Siku akiishiwa wanamtupa kama tambara la deki.
Ndio hapo anaporejea kwa mume, kwa mke.
Hey, sasa yule mke anakirejea, tunashindwa kuwaacha kwa sababu ya lile agano. Umeona kwamba nilikubali. Lakini kubali kwamba wewe ni mbeba maono. Kubali kuna vitu nitafanya. Na mkaka ukubali kwamba mimi ndio kichwa cha familia. Kichwa cha familia kinatakiwa kifikiri sana. Kifikiri huyu msaidizi aliyekuja kwangu anakuja kunisaidia nini? Na Mungu ameweka vitu gani ndani ya mwanamke kwa ajili yangu mimi? Wababa wengi hawafanyi. Wababa wengi hawafikiri. Wanawaza tu kuoshiwa miguu, kufuliwa nguo, lakini mwanamke ana akili kuliko mwanaume.
Na si ndio wanavyosema hivyo kwamba wewe mwanamke ameolewa, majukumu yake ni kupika, kufua, kufanyaje nini nini, ndio tunavyojua wengi. Nachozia.
Sasa hapo ndio maana wanagawana mizigo.
Yani ngoja nikwambie, sizungumzi kwamba baba, ninavyozungumza mwanamke ana akili, sisemi kwamba siwashushi wa baba wana akili. Labda nitumie neno hili, uwezo, yani uwezo wa mwanamke aliopewa hii kwenye hii kichwa ni mkubwa, hata wao wakitaka wataona ni mkubwa kuliko mwanaume. Unajua mwanaume huyu hapo ukimuona kuna vitu hawezi kufanya, mwanamke anaweza kuvifanya. Ndio maana mwanamume akiishiwaga hela anajisikia alale. Mwanamke anakuuliza unalalaje? We toka bwana. Mwanamke yuko tayari hata toka tu na yeye ana hela kama vile, lakini angalia akirudi jioni, nani mwenye kitu mkononi? Atahakikisha amekula, atakopa mchicha, atakopa matembele, umeona, atakopa hata unga, yani kote kote atakopa, afu anawapa uso wa tabasamu, wala haonyeshi kama hana hela. Mwanaume angoja apite mikono mfukoni. Sasa hizi hata kusalimia anaweza akasahau. Sama. Yaani akikosa hela anashuka. Shoo. Unaona uwezo wa mwanamke sasa huyo. Mwanaume sasa hapo unasikia hautokitoki huko. Utasikia mwanaume mwenyewe.
Hauna shoga yako, hauna vikoba.
Huo ni uwezo. Hicho kitu kimewekwa ndani ya mwanamke kwa ajili ya mumeo, sio kitu sisi tujivunie. Sio kitu cha kujivunia. Yaani kujiona kama wewe una yaani huyu uliyepewa kwamba huyu ndio wewe ndio msaidizi. Yaani yale ambayo angewekwa ndani yake Mungu aliyapunguza akakuwekea wewe mwanamke ili umsaidie. Sasa sana na wanawake nao baada ya kutambua uwezo wao wakawasaidia hawa, umenielewa? Wanajivuna tena. Unaona sasa tunakwenda sasa. Na huyu naye aliyekuoa naye ukianza kumsaidia na kutoa hela yako sasa unajifanya sasa mwanamke naye haeleweki, na huyu anayemjibu mwenzake naye haelewi.
Na hiyo migogoro sasa inapotokea.
Umeona? Haya, kuna vitu mfano kitu kingine ambacho mwanamke ana uwezo sana. Ushaona mwanaume akifa? Angalia nyumba ambayo mwanamke kafa, angalia ambayo na mwanaume kafa. Nipi inaenda?
Ya mwanamke inaenda.
Ya mwanamke inaenda. Ndio maana nilikuwa nasema mwanamke ana uwezo sana wa kufikiri kuliko yani mwanaume. Kwanza mwanaume akishiwa hela anachoka vyote. Yani anachoka. Hata bedroom anachoka, akiwa na hela anachoka.
Kutafakari kunapungua, njaa mbaya.
Njaa mbaya. Njaa mbaya. Anachoka, anawaza. Ndio maana vijana, nyinyi vijana mnisikie. Ndio maana siku hizi vijana wanapenda dezo. Hawawezi kutafuta, wanadandia wanawake watu wazima.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika hayo uliyosema, sidhani kama kuna haja ya watu kufikia kwenye hatua hiyo ya kugombana na kuachana na kutaka kugawana hizo mali walizozichuma kwa jasho na damu kwa kiasi chote hicho.
Nakwambia mimi wafikiri mara mbili, wakubali.
Wazikubali zile.
Yaani wakubali hayo majukumu. Sasa shida kinachokuja kuvuruga kwa mwanamke, mwanaume sasa mimi nakwambia hivi mwanamke, wewe mwanaume hebu unisikilize kwanza. Nakwambia hivi, ukitaka kumpata mwanamke kwenye engo yake, cha kwanza kwa mwaminifu. Yaani usiwe mzinzi. Wanawake wote tuko nayo macho na tutakukamata, yaani hata ujifichaje.
FBI.
Ya. Mwanamke ni mwanausalama kupita hata hajaenda shule. Yaani amefundishwa sijui tumboni. Hata ukisema mke wangu hatajua, hautajua kajua saa ngapi. Na atamjua tu na jina atakuletea. Umeona hajasomea lakini kasoma. Wewe si unampenda Habiba? Bisha unashangaa, ha? Habiba, hapo umemkamata hapo.
Lakini wanakana, kuna formula yao ya kukana mara tatu.
Sasa ndio hapo. Anakana kwanza anajiuliza huyu kafanya fanyaje? Sasa mwanaume asipokuwa mzinzi, unanielewa? Ni rahisi kumvumilia. La kwanza, mwanaume asipokuwa mpigaji, maana kuna wengine wana kono, kitu kidogo tu pwa kono. Jamani, mwanamke waga apigwi na nyama laini unapiga wapi? Sasa kuna vitu vitatu: uzinzi, halafu kutokupiga. Cha pili, ila uchoyo anaweza akalivumilia.
Cha uchoyo.
Cha uchoyo, mwanamke hata usipo we mpe unani nini ruksa ya kutafuta. Kama we mwanaume ni mchoyo, mpe ruksa mkeo afanye biashara, atajivisha, atakuvisha na wewe, hilo linavumilika. Lakini kupiga halafu na hili halafu ni kitu nini wanawake wengine ambacho wapendi, yani mambo ya ndani yale mwanaume kwenda anayasema sema, dharau, kutokusikilizwa. Ni vitu vitatu mwanaume akivishinda, Mwanamke ataishi naye mpaka kufa. Lakini mwanamke na mwanaume naye ambaye hapendi mwanamke, unisikilize, mwanamume huwa hapendi mwanamke mwenye dharau. Hiyo dharau hiyo mwanaume hapendi. Alafu kitu cha pili, mwanaume yoyote huwa anapenda kuhudumiwa na mwanamke wake, yaani ile kumkea ile wanapenda sana. Sasa wewe jikalishe tu kama umepotea, waje wenzie kule wakusaidia, alafu je useme mimi mume wangu sio yukoje, anapenda kweli kula kwa watu, anakuja ameshiba. Aha, hakuoni unapika hata siku moja. Sawa, mimi nawateteaga wanawake wa kizazi hiki kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi, wanarudi usiku. Sawa, lakini kuna za Jumamosi na Jumapili, lakini kuna jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajiweka hapo, hata chakula kimepikwa ukaweka. Yaani kimo ndani yao kuona hasa Mwafrika. Wazungu hiyo naona wenyewe wamepita wima, ila sisi Waafrika aise tumerithi. Wakaka wa Kiafrika wanapenda kuona mwanamke akihudumia mume wake. Sasa unakuta hicho ukipati cha kuhudumiwa na mume, alafu akija anadharau.
Hivi dharau ni kwa mfano vipi?
Dharau inaambatana na kiburi. Si unaona, kwa mfano anaweza kwambia, hebu dharau ni kama vile mtu anaweza akakwambia hivi nipigia pasi. Unaweza mwambia pasi? Kwani umeangalia mkuta zipo? Unaona nilivyomjibu. Umeenda kuangalia kabatini umekuta hamna nguo. Mbona nijibu hivyo kwa dharau? Mimi nimekuuliza kwamba nguo zangu, si ungeangalia kabatini basi. Mwanamke ni mnyenyekevu angejibu hivi. Mume kama akimuuliza hivi nguo zangu zile, koti langu lile limepasiwa, ngoja nikakutazamie mume wangu. Unaona hai na si ungeangalia kule nani sasa mwenye hapo nani kaongea sawa?
Hizo ndo dharau zenyewe ambazo zitakiwa.
Za zenyewe. Au anakuita unajifanya usikii. Usikia anakuambia, lakini si nimekuita bwana, inasikia haya ongea. Hasa hapo ndio vinini sasa hapo? Si ongee, kwani mpaka nitike be? Mpaka niseme Rebeka ndio amini kwamba nimeitika. Au mtu mwingine anakuita mama fulani nakusikia. Ha? Wewe hapo wewe unaona hiyo iko sawa hiyo ndio dharau zenyewe hizo. Nakusikia ongea.
Kuna mwingine anaita sana, kuna mwingine anaita sana, unafanyaje?
Haita hata mara 10 una si afadhali mtu anatafuta rafiki yangu akumuita hayupo. Wewe hata afadhali umeitwa hata mara 10. Watu wanatafuta ndoa hawapati. Wewe hata niite mara 20. Mama Victor sio hata niita jina langu Sela abe. Ananiita njoo be. Nitaitika. Kwani akiniita mimi nitachubuka ngozi? Sasa hivyo unajuaga dharau, mwanamke akidharau anadharau vibaya. Utashangaa mkopo wa juisi pau huko nyuma. Afu unapiga we mwenye makelele. Hawapendi wa baba dharau.
Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha mwanaume anakuwa anakupiga sasa kwa ule mwenye mkono.
Asila haina breki kwa ile mwenye kono. Na kubomoa utashangaa la kichwa. Dharau. Wanadharau uvivu. Yaani unajua mwanaume akikuoa hivi anakusoma. Hujasikia anasema mimi nina mke ana matatizo mengi lakini jembe. Jembe lile limkangu jembe sasa na nyamazaga tu hata kama amekosea. Kwa sababu anakuona ni mchakalikaji. Kuna mahali unasaidia mume wangu vipi? Hebu chukua hivyo vilaki viwili bwana ukanania hapo, ongeze ongeze huko nani. Sasa hivi navyo vinafukiaga manani.
Mashimo shimo.
Mashimwe cha mtaji huna mama. Cha kumpa hata ufikie fukie makosa yako huna. Kupika kwenyewe hujui. Kila saa upo kwenye rangi kucha. We hata kama ni mimi naambia mke mwanamke gani sasa huyu? Wa kudeda deda huyu. Kuna wengine kweli wanaachwa kihalali. Umenielewa? Na kuna wengine vijana wa kiume wanaachwa kihalali. Analala saa 4 akiamka kijiweni. Mwanaume hapo ana mtoto mmoja. Akileta hivi anachomoa ka 1000 nako kakaomba kwa mtu. Mimi nakwambia wamama, mimi mwenyewe ni mwanamke na wewe ni mwanamke mwenzangu. Kuna vitu hata nikisoma kwenye Biblia, Biblia inaniambia mwanamke mwenye kelele mwanaume akakae polini. Kwa sababu asili ya wanaume, mimi nawaambia cha ukweli, hawawezi, yani hawajaumbiwa kelele, hawajaumbiwa maneno mengi. Hivi unasikia wanaume wanasema unanichosha ujue.
Makelele.
Mwanaume ukiona amekwambia umenichosha mara ya kwanza, umenichosha mara ya pili. Wababa wengi unavyowaona wako kwenye mabaa, sio wote wanapenda kukaa baa. Mimi nakwambia ukweli, sio wote wanapenda kukaa baa.
Wanakaa baa, wengine wana sababu. Wewe wafuatilie mmoja mmoja. Hasa ni wapi kituo cha polisi?
Hakutana na makelele.
Akutane na makelele. Ndivyo na mwanamke anavyochoka kwa mwanaume ambaye sio mwaminifu. Yaani na mwanaume yoyote akishaanza kupenda nje, yaani kuna kitu kimoja kibaya kinaingia kwake bila yeye kujua. Cha kwanza kabisa uongo. Waongo, hao wazinzi hawa. Ya unamshika kabisa na message. Anakuambia, ah, hii ya sekretari hii. Nani fulani alitumia simu yangu.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Sasa hilo liuongo nabebana nalo wapi? Liuongo litakuwa lizito siku moja. Umeona? Unayemdanganya ni mtu mwenye akili zake timamu. Lakini unadanganya, sikia, haumdanganyi mkeo, unajidanganya mwenyewe. Matokeo yake we baba ambaye ni mzinzi wa kupitiliza, utayaona tu. Atayaona mbele ya safari. Sasa ngoja niwaambie kitu mnaonisikiliza. Hebu kubali. Hebu kubali kuwa mume wa mtu. Unaposema mimi ni mume wa mtu, itendee haki ile neno mume wa mtu. Usiwe mume jina. No, kuwa mume matendo. Unaposema mimi ni mke wa mtu, kama Victor anajivunia kuwa na mimi. Hajanisikia na mwanaume, hajanisikia hata hivi naongea, hamna anayeweza akasimama hapa akaniambia mimi natembea niko wazi hapa, ajiseme nani. So unajua naongea kwenye vyombo vya habari, simuelewa maana kuongea kwenye vyombo, maana hata kama yuko wapi wapi hapa sataongea. Si ndio eh? Maana yangu najitambua mimi ni mke wa fulani. Sio lazima niambie, hey, usipende watu. Mimi ni mke wa mtu. Nimeshajiwekea round. Wanaume wengine ni mabradha. Kuna shida. Sasa unaona tu, atafuatilia mwenyewe, atafuatilia, mwisho ataniamini bila sababu. Umenielewa? Ehe, nikipata hela haya, nyingine nikitumia, lakini nyingine namuuliza, niambie kwenye biashara yako kumekaa sawa sawa, kuna hela fulani labda unahitaji, tunahitaji kufanya nini, tuchangie pamoja. Haya, kiasi cha pesa tunachangiana. Haya, na mimi ananiambia, ananipa uhuru, na wewe fanya mambo yako kama una hela, hanikabi. Maana kuna mkabano kwenye ndoa zingine, anakukaba, hakupi, anajua kabisa mke wangu ana hela, anachukua hadi zote, alafu anakuambia haya, chukua 20,000. Mimi nimetafuta 500,000, alafu unanipa 20,000. Si matusi hayo?
Haiwezekani.
Unyonyaji, kuna wababa wanyonyaji mpaka basi. Kweli mama mmoja aliniambia, Mama Victor, naweka mshahara wote tunaweka, alafu ananiambia hela zote tunaweka benki. Mimi ananihesabia hela ya nauli tangu tarehe 1 mpaka tarehe 30, lakini haitoshi. Ikifika kwenye bado siku 10 natembea kwa mguu.
Kwa nini sasa? Hela nyingi zinaenda wapi?
Anakwambia haya, mume anazisimamia. Kaangalie sasa kama kwenye akaunti zimo, ndio utakavolia cha mwino.
Haya, mama tumezungumza naye hapa mengi na tumezungumza pia kuhusiana na ishu ya wanawake ambao hawajaolewa kuchanga mali na wanaume ambao hawajawaoa. Na mengine mengi ambayo wanawake wanayapenda na wanaume wanayapenda na hawayapendi na wengine pia hawayapendi. Kwa kumalizia mama, una maono gani, maoni gani kwa jamii hii ambayo tunaishi nayo sasa hivi, hasa inapoibuka migogoro na wao wanaanza kukimbilia kwenye ishu ya mali, lakini pia wale ambao wanaishi pamoja ama wanakaa pamoja na kuchanga mali pamoja kukiwa hakuna ndoa?
Mimi ngoja niwaambie tena, nawaambia vya ukweli kwamba kukwazana au kuachana sio mwisho wa maisha. Nachowaambia tu kama wana watoto, kwa mfano wameshaweka rasilimali zao, wana viwanja, wana mashamba, wanaweza kukubaliana kwamba hivi hapa tuweke kwa ajili ya watoto. Kama kuna viwanja viwili, chukua wewe kimoja na mimi kimoja. Si kwa sababu kugombana kuachana sio kunyimana haki. Si umeelewa eh? Sio kunyimana haki. Lakini waweza mkawa wanagombana halafu wana kitu labda nyumba moja tu waiache kwa ajili ya watoto. Kwa sababu si bado wana nguvu, bado wana nguvu. Na kama kuna hela labda benki, hizo ndio wagawane, kila mtu apate mtaji.
Sasa kipindi hicho tumeachana, nani anabaki kwenye ile nyumba? Maana issue sasa nyumba inaweza ikawepo, tusiiuze, ama nani abaki pale, mke au mume?
Atakayebaki na watoto.
Ndio abaki na nyumba.
Atakayebaki na watoto ndio haki ya kweli.
Na mara zote mama ndo anabaki na watu.
Abaki na nyumba. We mwanaume si una nguvu?
Mwanaume akisema nikimwacha hapa ataita mwanaume mwingine ndani.
Haya ni mawazo yake. Kama hataki kuleta mwanaume akae na aombe msamaha, nyenyekee. Kufanyaje? Abadilike.
Kama hutaki mwingine aingie, wewe kaa huko.
Nyenyekee, vumiliana, Msamehe. Lakini mimi sitaki waachane. Kuna vitu fulani kama walipendana, wajue tu kuna vitu fulani. Hebu waondoe hivyo vinavyowakwaza. Hebu wajitahidi kabla hawajaachana. Wakubali kubadilika. Mimi niwaambie hii kubali hii ina maana nyingi. Hii kubali inabebana na kitu B kinachoitwa maamuzi. Wakubali kubadilika. Hata huyo utakaenda kumuoa kakaangu, naye utamkuta na mazagazaga leo kuliko hata huyu. Huenda huyu umekaa naye miaka 8, huyu huenda wa pili utakaa naye miaka hiyo miwili. Umeona? Yani wakubali kubadilika, wakubali. Mwanamke akubali kwamba kweli na mimi naongea na makelele, ila mimi na mimi namtuka. Kuna wanawake wana matusi, ndio hiyo dharau. Dharau imebebana na matusi. Usimtukane mpenzi. Hivi mpenzi huwa anatukanwaje kwa mfano? Na huyu unampigaje mpenzi? Anapigwaje? Pamoja na kwamba mmepatwa na hasira. Ndio maana nasema tembea hata mahali fulani, yani upigwe hewa, yani hiyo hasira ifanyaje ipungue.
Ndio maana zamani nakwambia rudi nyumbani mara moja ukapumzike ili kila mtu hasira ishuke.
Kwa hiyo ninachowaambia, neno langu la mwisho, kama kuna mambo yanaweza kutengenezeka, tengeneza. Si ndio? Kama mnaweza mkakubali kubadilika, badilika kwa faida yenu na kwa faida ya watoto. Wanaume ni hawa hawa, vichwa ni hivi hivi. Na wanawake hawa hawa, viuno ni hivi hivi. Umeelewa? Yani hautapata kipya. Lakini kama umethubutu kukaa na mtu zaidi ya miaka 10, huyo ni mke na huyo ni mme. Vingine wanitafute. Sio kila kitu takiongea. Kuna vingine havisemeki. Kuna vingine hawawezi wakauliza, vingine ni siri za bedroom huko. Maana huko kuna machaka huko.
Haya, mtazamaji wa Kidani, tumemaliza hivyo, na leo kilikuwa ni kipindi special kwa ajili ya kujibu maswali ya wale wote ambao waliuliza katika vipindi kadhaa vilivyopita, ambapo nilikuwa hapa na Mama Victor pamoja na mwanasheria, na ni matumaini yangu kwamba amejibu mambo mengi sana. Kwa wale ambao mnataka kumuona Mama Victor moja kwa moja, ni mshauri pia wa masuala ya ndoa, wale walioko kwenye migogoro, wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, mnaweza mkamuona kwa ajili ya ushauri. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi ili uweze kumpata Mama Victor, lakini pia unaweza kumpata katika mitandao yake yote ya kijamii kwa jina hilo Mama Victor Official katika page yake ya Instagram. Kwa hiyo wale wote ambao mna maswali direct kwake mnaweza mkamuuliza kwenye page yake, lakini vile vile kama unataka nikuunganishe naye, tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye namba ambayo inapita hapo chini 0688 47 56 56. Niwashukuru sana wale wote ambao mlikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na ni matumaini yangu nimejitahidi kwa kadri niwezavyo kujibu maswali yote ya watu ambao wameniuliza, mwanasheria kayajibu, lakini Mama Victor pia katolea ufafanuzi namna ambavyo tunaweza tukaishi na vitu ambavyo watu wanavipenda na ambavyo watu hawavipendi, ili kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, basi kwa namna yoyote ile unaweza ukapunguza au ukaacha kabisa ili muendelee kuishi, kwa sababu hatupendi watu waachane, hasa ambao wameoana. Na nyinyi ambao mlikuwa mnaishi pamoja bila ndoa, jitahidini basi mfunge hizo ndoa, au kama imeshindikana kabisa, mmechuma mali, basi gawaneni kwa usawa na kwa haki, kwa sababu tayari kuna ambao mmeshazaa na watoto na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana sana, sina la ziada katika siku ya leo. Tunamaliza hivi na tutaonana tena wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa sasa, kwa heri.